North East. Ni kwa nini tupo hapa? Kwa nini ukaalikwa utoke kwako, utoke kanisani uje leo hii hapa? Why are you here? Muulize mwenzako, kwa nini upo hapa? Amekwambiaje? Akupe jibu, why are you here? Kwa sababu uliitwa tu uje au kuna sababu maalum?
Kukutana na Mungu.
Sawa, haujaweka hewani, nataka tuiweke hewani sasa tusome wote kwa pamoja. Kwa kukariri, tunajua tumeshakariri kichwani. Na uzao wako utamiliki malango ya adui. Kwa hiyo wakati tulianza juzi, I have less than 40 minutes currently. Tuwe tumemaliza kwa sababu we have a lot of activities depending on the regional program ya youths. Kwa lazima tuheshimu na ni sehemu mojawapo ya kukongamana hapa. Kwa hiyo ningeomba tuangalie kitabu ambacho tulikuwa tumetoka awali ambacho kimewekwa tayari hewani. Lengo letu ni kule chini. Hiyo kasa yake ingekuwa ni uwezekano ungeiweka live. Ni kama sio ni kama mchanga, lakini na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Kufikia sasa hivi nina imani ya kwamba kila mmoja anafahamu tunajifunza nini. Na kila mmoja ameanza kuelewa kwamba aha, kumbe kupambana na malango ya adui ndio kufanya nini. Na ametambua malango ni aina ngapi. Na ameelewa kwamba tunaposema mlango huo unapambana na nini. Umefahamu kwamba adui ana nafasi gani katika mlango. Na umefahamu wewe kama uzao ama uzawa, umeelewa wewe ni mtu wa miliki ya aina gani. Na ni kwa nini Mungu mwenyewe akatamka ya kwamba tutamiliki. Na je, leo hii tumeshafahamu adui anasimamia nini katika ulimwengu wa kiroho na katika ulimwengu wa kawaida. Tukafundishwa aina ya milango na uvasia aina tatu kwa amezitenga. Tofauti na kiroho, kuna aliye na mamlakani na kuna hali na mtu ambaye unaweza ukaona hali ya kawaida, mazingira ya kawaida ambayo unayaona na macho yako kabisa yanaonekana. Kwa hiyo kwa hali hiyo yote, vyote hiyo vinakongamana na vinaungamana pamoja na neno adui. Kwa hivyo adui anatumia milango mbalimbali ambayo imeweza kutajwa na uvasia. Naungana naye kusema kwamba ndivyo ilivyo. Sasa leo hii kulingana na mwalimu anayezungumza, tunaangalia sasa katika mlango huu unawezaje kuumiliki. Kumbuka mlango huu ni wa adui. Sasa tunaangalia namna ya kupambana na huyo adui ili ukaweze kumiliki mlango wake huu. Ovasia amekuelekeza, amekuambia kwamba milango ni 1, 2, 3, 4, 5, 6 na kuendelea. Sasa tufanyeje huyu adui tukaweze kumiliki milango yake hii? Hapo ndipo tunaendelea. Kwa hiyo tukafungua kitabu ambacho cha mwisho kabisa ambacho tuliangalia ni waraka wa Petro wa kwanza 5:8 hadi 9. Tukaona kwamba adui huyu ni wa namna gani na kazi yake ni ipi. Tukalinganisha na mwanzo tulipoasi, ni kitu gani kilitamkwa. Hapo ndipo uadui wetu ulianzia. Hapo ndipo tulianza kufeli katika maisha. Hapo ndipo sasa mambo yetu yote tunayoyapangilia yanakumbana na changamoto. Milango inaanza kuinuka, lakini msababishaji wa milango hii anaitwa adui. Na huyo adui tumemwona kwamba ni shetani, ni ibilisi mwenyewe, ni mfalme wa giza ambaye tayari tumetangaziwa kwamba yeye anatuwinda na sisi tunamuinda kichwa. Kwa hivyo tunapondana. Baadaye tukaja tukapata Ibrahimu ameahidiwa licha ya yote kule juu kuzidishiwa na nini na nini, lakini anaambiwa sasa kitu utafikiria na ukajua wazao wako hao hao ndio watakaomiliki sasa hii milango ya adui. Ina maana watamshinda adui. Ina maana adui sasa hatakuwa na uwezo tena, lazima tumeahidiwa ushindi. Yesu Kristo Luka 10:19 akaja pia kumalizia akisema, nimeamrisha sasa, nimewapa uwezo juu Ya falme, nyoka, giza, nge, kila kitu. Kwa hivyo ikithibitishiwa wazi ya kwamba sasa uwezo tumepewa, ni hatua hatujachukua. Uwezo tumepewa ni hatua tujafanya nini? Tukubaliane, ni hali ya ubinadamu. Mwetu na bantu murabona ni vikengele kidogo tuna switch to analog. Haya, tuende moja kwa moja tuangalie vita hivi ambavyo tunapigana. Tumesema kwamba ili ukaweze kumiliki malango haya ya adui unapaswa kuwa na sifa zipi? Utumie mbinu gani? Mbinu ya kwanza tumesema ni kuvaa silaha za Mungu. Na silaha hizi za Mungu tumeambiwa kwamba kwa nini tuzivae. Tukachambua vizuri kwamba twapigana vita vya kiroho, hatupigani vita vya kimwili, sio damu na nyama, sio unavyotembea, sio unavyovaa. Tekebro kuragira, tekebro nobome wenyiga mborakiri lisambuhe. Sio kwamba babako alikuwa ni mchungaji ama alikuwa ni askofu ama alikuwa ni rais, eti hivyo ndivyo utakavyopambana na ngome za adui, ndivyo utakavyomshinda adui ibilisi. Hamna. Hapa ni lazima tupigane katika vita vya kiroho. Sasa sikiliza, tukirejelea 6:12 pale ambapo tulipokuwa, msomaji nipate msomaji kule nyuma, hebu tuende na mic pale nyuma kabisa. Barabara kwa kuhichibo mwaki ndo maana kana mwalimu akwanzira mpaka yote matememeto na kwa kuika nyenero ikankia kuburi motebi kai was sick for 3 days ago, lakini niliambia mzazi alete ripoti, hakufikisha. Patia mtoto mmoja huko, a lady or a man, a woman or a girl, a boy or a man. Hakuna mwanaume hapo wala mwanamke, hakuna msichana wala mvulana. Nani hapa? Tukosei kusoma jamani, mke wa director ndio atasoma. Imagine, hebu geuka muangalie, ndio yule pale omahemurale ngigo. Haya, tusomee mama, kwa kuwa umekosekana. 6:12 nasemaje? Weka mara ili msaidie pia kuona kama ina shida huko. Umefungua mama?
Nafungua kitabu gani?
Waefeso 6. Waefeso 6. Ama kuna echo huko nyuma? Kuna mkanganyiko wa sauti pale.
Waefeso 6.
12.
Neno la Mungu linasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka,
Amina. Ndiyo. Falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
juu ya wakuu wa giza. Basi ndio ndili heno tona leo. Hilo ndilo vita kuu ambalo labda nasema kwamba vita ambayo itatusababisha sisi tufeli katika maisha ya kawaida, physical life ikose kuwa na manufaa na spiritual life iwe imefifia na ife. Kwa hiyo vitu hivi, vita hivi vimeanzia rohoni, na ndivyo tunataka tujipange, tukivishinda vya rohoni huku juu ni nywee. Sasa hebu angalia, tuangalie sasa vita hivi. Tunapambana na falme, tunapambana na mamlaka, wenye mamlaka ya giza, tunapambana na majeshi, tunapambana na wakuu wa giza. Kwa hiyo vitengo hivi vyote huwezi ukaenda navyo hivi hivi. Ingekuwa ya kwamba utajiri tunaotafuta duniani tunatumia bunduki kuupata, leo woke mkiri bunduki ukaenda kusema migodi, usimame pale uchukue dhahabu hata kilo 100 uje wamehe, lakini ukienda pale kitaumana. Sasa vita vyetu sio hivyo. Leo hii ingekuwa kwamba kila mtu anachukua elimu kwa kuchukua na nguvu hivi, ungekuwa kila mtu anazaliwa pale anachukua anajifungia bunduki kila kitu, silaha chingumi, uhira mamura genywa manene matambe ugambika ntuchomo na tore PhD. Yole ndio tukio tokora. Lakini sasa sisi tuzungumzie hivi vitu vya kawaida. Tunazungumzia vitu vya kimsingi vya kiroho. Kwa hiyo ufahamu, we are now fighting. Let's see now the armor, silaha ambayo wewe Kuivaa. Kwa hivyo tunaposema silaha ni sehemu mojawapo ya mbinu. Uvae silaha za Mungu. Silaha hizo ni silaha gani? Sawa. Tuanze hiyo silaha, lazima uone utakavyoitumia. Unajua kila silaha ina matumizi yake. Kwa hiyo licha ya kuelewa kwamba hii ni silaha, lazima ujifunze namna ya kuitumia. Twende 6:13.
Kwa sababu hiyo,
Ndiyo? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani tuvae silaha? Kwa sababu ya kunini? Juu 12 nasema kwa sababu gani tunataka tuvae hizi silaha? Lingani mamra maembe hahayo. Kwa maana tunashindana juu ya damu na nyama. Ehe, ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza, majeshi, pepo wa bwana wa ulimwengu huu, ama ni vitu vingine. Basi tunapambana. Kwa nini tuvae silaha hizi? Ni kwa sababu tuna vita juu ya wakuu wa giza na mfalme wao na majeshi yake. Tunaonana hivyo? Yes. Ndugu yangu wewe uliye nyuma ya kamera, naomba uje hapa mbele hivi kidogo. Wewe, nataka tukutolee mfano. Just come. Wacha tusikie sasa hii silaha ya kwanza na tunaimeelewa no mahe. Ganke kigotakiro ni kigotakiro giswaro, uelewe kabisa kinakaa wapi. Just stand up here. Ndio. Ehe. Asante. Tutasaidiana kufundishana. Ehe, nini tena mama? Inasemaje ehe?
twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi
Subiri kwanza. Ukiisha kuyatimiza yote, ufanye nini? Usimame. Etokaleke.
Imere.
Ngona imeleje tokoleka sasa asokiga ugonzwe. Ndio huyu amefanyeje? Nimemleta hapa asimame. Sasa amesimama, ndio huyu hapa. Sasa nataka tuangalie kidogo kabla tujaenda mbali. In reference to the book of 6:13 hiyo, nataka tuangalie Wafalme wa Kwanza 20:11. First Kings 20:11. 20 verses 11.
neno la Mungu linasema, mfalme wa Israeli akajibu akasema, mwambieni avaaye asijisifu kama avuaye.
Sawa. Mfalme wa wapi? Akamwambia avaae asijisifu kama avuaye. Turahikire, nitaelezea hapo inamaanisha nini. Fungua tena hicho hicho, twende Warumi, okay, Proverbs 27. Kwa haraka. Proverbs 27 verse 1. Nyolimo ya baru na moni Biblia nyemuho nyoikero.
Neno la Mungu linasema, usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui yatakayozaliwa na siku moja.
Inasema hivi. Ehe. Ndio. Asante sana kwa hilo. Mhubiri 7:8. Mhubiri 7:8.
Neno la Mungu linasema, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi.
Ndio. Asante, tuachie hiyo. Tumalizie Yakobo 4:13.
Yakobo 4:13, neno la Mungu linasema, haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida.
Ndio.
Walakini hamjui yatakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka.
Ndio. Endelea.
Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi.
Umefika 16. Hebu soma 16 yenyewe.
16 inasema, lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya.
Achia hapo sasa. Bwana Yesu atusaidie.
Namaanisha nini? Udhanie umesimama, usije ukabweteka. Unayefikiria kwamba umesimama, usije ukafanya nini? Ukajisahau, ukaacha nafasi. Huyu nimemweka hapa asimame, nikiwa na lengo kwamba sasa huyu anajiandaa kwa ajili ya kupambana na vita vya adui. Sasa sikiliza, anapoingia kwenye vita anapaswa avae nini asije akajisahau. Verse 14 inasemaje? Tuangalie kitu ambacho anapaswa kukaa nacho kwa kutojisahau. Not Yakobo but Ephesians 6:14.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni.
Haya, tuachie hapo. Unaona, katika silaha ya kwanza ambayo wewe kama askari ama kama mtu unajipanga kwenda kupambana na adui, unataka kupambana na shetani, unataka kupambania maisha yako ya kiroho yakafanikiwe. Huyu bwana nimemleta kwa mfano wa binadamu wa kawaida. Hebu simama. Kiuno inasimamia nini? Na tunaambiwa hapa sasa, wameleta picha halisi ya kawaida. Ameambiwa kiunoni avae nini jamani?
Kweli.
Avae nini? Avae nini?
Kweli.
Kwa hiyo Mkristo, naomba ukae. Oh, sawa, asante. Kwa Mkristo ambaye yupo tayari kupambana na vita katika ulimwengu wa kiroho, lazima ajifunge kweli katika ulimwengu wake wa kiroho. Kama askari anayejiandaa kwenda kupambana. Kweli imechukua kwamba ni mshipi au mkanda. Kwa nini ajifunge kiunoni? Kuna umuhimu wa kujifunga mkanda kiunoni. Endelea tusikie.
Na kuvaa pole.
Naomba tu nikusaidie. Niseme hivi. Tunapozungumzia kweli, naomba ukae. Tunapozungumzia kweli kwa Mkristo katika hali hii ya ulimwengu wa kiroho, vita tunavyopigana navyo, hii ni sehemu ambayo inaweza ikatuangusha sisi tusiweze kufikia ndoto zetu za binadamu wa kawaida na katika ndoto za uungu katika ulimwengu wa kiroho. Watu wengi hatukubali kusema kweli katika maisha yetu. Ubohenda bora. Unapata nafasi sehemu, lakini kweli ndani mwako kama binadamu haipo. Na unatarajia ya kwamba ukaweze kufanikisha katika maisha yako, na unatarajia ya kwamba ukaweze kushinda adui ambaye amechukua mamlaka yako na nafasi yako ya kifanikio. Wewe kweli iliyomo ndani mwako inatenda kazi? Wewe una uwezo wa kusimama na kutetea jina la Yesu Kristo? Kweli kuhusu Yesu Kristo unaifahamu? Ndani mwako kuna kweli. Angalia kitabu cha Isaya 11:15. Hapo kunasema ameacha, pia kuna dirihi ya haki imewekwa hapo ndani. Kuna silaha ya askari wa Kristo ambayo anapaswa kuwa nayo ambayo inaitwa dirii ya haki, righteousness. Kuna righteousness. Wakati mnafungua Isaya,
Neno la Mungu linasema, na Bwana atauangamiza kabisa ulimi wa bahari ya Misri.
Isaya 11:15. Na Bwana atauangamiza kabisa ulimi. Endelea.
Ulimi wa bahari ya Misri, na kwa upepo wake atateketeza uteketezao, atatikisa mkono wake juu ya mto, naye ataupiga uwe vijito saba, na kuwavusha watu wenye viatu vikavu.
Halo. Tunapozungumzia kuhusu kweli, eti ujifunge kweli ndani ya maisha yako ili uweze kupata nafasi ya kumiliki malango haya. Kweli hii inakupa matumaini ndani ya moyo wako. Kweli hii inakuwezesha wewe kama Mkristo kutotetereka, yani hauwezi ukashawishiwa na mtu kinyume na unavyomfahamu Kristo.
Unafahamu tabia gani Yesu Kristo anazo? Unafahamu nini kuhusu Mungu? Je, mtu anaweza kaja na elimu ambayo tumepata pale Waefeso 4:14 ya kwamba tusidanganywe ama tukapelekwa kushoto kulia kama watoto wadogo na kwa janja na hila za mwovu shetani ibilisi. Je, swali ni hili, una uwezo huo wa kusimama kama askari? Umejifunga kweli kiunoni mwako na ukasimamia kweli ya Mungu ya kwamba Mungu anasema hivi na kweli katika Kristo ni igerenge, au utapotoka na ukaamua kuasi Mungu, ukaacha hii kweli ndani mwako, na unasema kweli itakuweka. Sasa kweli hii mosi ya wenge ama mwingine anatoka pembeni na njia za uganga, unakubali kufuata. Unaamini kwamba Kristo ndiye Mwokozi wa maisha yako. Unafahamu kwamba Mungu huyu huyu alivusha wengi katika kutoka dhambini kwenda katika uzima. Unajaribu kukumbuka kwamba Mungu huyu aliwashindania waliokuwa na matatizo mengine katika maandiko ya Agano la Kale. Tukimwangalia Daudi, tukimwangalia Samueli, tukiangalia pia na watumishi wengine kwenye Biblia ambao waliweza kumwamini na kweli yao ya Mungu ikawa ndani mwao. Mfano tumetoa pale. Nataka ujiulize swali. Unatarajia kufanikisha ndoto zako katika ulimwengu wa mwili. Je, katika ulimwengu wa kiroho kweli ya Mungu imo ndani mwako? Ulimalizia pale, hujaingia kwenye sehemu ya haki. Hebu soma pale haki tusikie nasemaje.
Na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Chest. Yaani sehemu ambapo adui atatumia kukuangamiza, kifuani mwako. Haki ina maana gani tunaposema haki? Sikiliza hapo, na kweli na haki. Hebu angalia kitabu hiki cha Luka 12:35. Luke 12 verse 35.
Neno la Mungu linasema, viuno vyenyu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka.
Unayapata hayo? Kiuno kimefungwa kweli, taa zenu ziwe zinawaka. Taa ni nini? Ndio hii nuru ya Kristo hii inayotuangazia. Sasa angalia hapa. Your holiness, your righteousness, tabia yako ya uhalisi, asili yako ya Mungu na wewe, upendo wako na Kristo. Je, vitu hivi tumefungamana navyo? Matendo ya haki katika maisha yako yapo? 1 Thessalonians 5:8. Wathesalonike wa kwanza 5.
Neno la Mungu katika Wathesalonike wa kwanza 5:8. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu.
Siongezi. Siongee? Unapatana na hilo vizuri? Kwa hiyo wapendwa, kulingana na muda nilio nao hapa, ningeomba tuangalie silaha ya mwisho kidogo ambayo utaipata katika kitabu kile cha Isaya 52:7. Isaya 52:7.
Neno la Mungu katika Isaya 52:7. Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki.
Haleluya. Sasa sikiliza hapa, silaha ambayo unapaswa kuwa nayo kama Mkristo ni silaha ya Injili ya amani, Injili ya Kristo. Vijana wengi, watumishi wengi, hatupo tayari kumfanyia Mungu kazi.
Hatupo tayari kujenga wengine kiimani. Hatupo tayari kufundisha watu ya kwamba Mungu yupo na anaokoa. Tukajengee watu uvivio, watu wakafahamu ya kwamba kumbe silaha hii ya amani ni upatanisho kati ya wadhambi na Kristo. Kwa hivyo ndugu mpenzi, nataka kufahamu kitu hiki. Katika sehemu hizi tatu, kweli, haki na injili ya amani, ni sehemu mojawapo ya silaha ambazo ukiwa umejifunga, huu ni utayari wa miguu yako katika kazi ya Mungu. Wewe unatarajia kwamba ukafanikiwa katika maisha yako ya kibinafsi, lakini katika kueneza kazi ya Mungu, katika kufanya kazi ya Mungu haupo tayari. Na unataka uinuliwe, unataka kubarikiwa na mke mzuri au mume mzuri, kazi nzuri, familia nzuri, huduma nzuri, lakini haupo tayari kufanya kazi ya Mungu ipasavyo. Are you ready for that? Upo tayari kueneza kazi ya Mungu, kutangaza kazi ya Mungu, kumsifia Mungu, kumwakilisha Mungu sehemu ambayo upo? Upo tayari kupatanisha ulimwengu na Mungu uliye naye karibu? Upo tayari umhubirie na akabadilika akamfuate Kristo? Kwa hiyo kijana, ni wakati wako ujihoji na ujiulize, kweli hii ya Mungu unayo? Unamfahamu kweli Mungu ni nani? Na wewe mwenyewe unatenda hiyo kweli? Umemfahamu vizuri huyu Mungu? Je, matendo yako yanamwakilisha Mungu? Na isitoshe, kweli upo tayari kwa ajili ya kumfanyia Mungu kazi? Upo tayari kazi ya Mungu ikaenezwe vizuri? Upo tayari kusimama kwa ajili ya kazi ya Mungu? Upo tayari kusimama katika gap? The way the man of God put it in the morning, mid morning. Daudi akauliza ni mtume nani? Wakajitokeza watu watatu. Sasa hawa watu, huyu mfalme alikuwa amekosa amani katika moyo wake. Lakini kuwepo na watu ambao wapo tayari, kati ya wanajeshi 30 wakapatikana watatu kama sehemu ya fungu la 10. Wao wakasema tupo tayari, tutaenda, tutapenya. Are you ready for that? Ama wewe upo tu unasubiri, mimi nataka nibarikiwe, lakini wewe kwa upande mwingine ulimwengu wa kiroho hujafanikisha. Naomba usimame juu katika jina la Yesu. Sasa anza kutafakari. Wakati namleta mtumishi wa Mungu, director wa vijana, anapotuongoza kwa ajili ya kutafakari wazo. Je, katika ulimwengu huu tunataka kumiliki malango ya adui? Tumejifunga kweli kweli katika viuno vyetu, haki kifuani mwetu, utayari wa kazi ya Mungu. Je, tumejiandaaje katika kiwango gani? Wakati wanachukua nafasi ya kuja huku, naomba ufungue kinywa chako uweze kutamka moja mbili, kanene na Mungu kuhusiana na mambo haya, akatuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Thank you Holy Spirit. Asante Bwana.
Jesus. Hebu muinulie Bwana mikono yako tumwabudu kwa dakika moja.